Wengine wanatoa shuhuda kanisani, wanatoa shuhuda. Hizi shuhuda mnaona hizi zinafaa kuchunguzwa sana. Niliwahi kwenda na kukaa na mwanadada mmoja, nikamuuliza, akanitolea ushuhuda ya kwamba amebarikiwa mahali nilikuwa nafundisha. Nikamwambia, hebu tuambie, Mungu amekubariki namna gani? Ametumia njia gani? Ni prosesi gani imetumika? Ule dada wakati anitolea ushuhuda akaniambia kuna jamaa walikuwa marafiki kitambo na sasa wamerudiana. Alipookoka wamerudiana. Mimi nikasikiza huo ushuhuda, nikamwambia hapana, bado Mungu hajakubariki, kwa sababu Mungu ni Mungu anapenda sana maisha matakatifu. Mungu hawezi kutumia njia zile shetani anatumia ndio abariki watu wake. Mungu hawezi kusapoti umalaya uendelee, atumie hiyo njia kubariki watu wake. Mungu ako na njia zake za kubariki watu wake, njia takatifu. Nikamwambia ule dada, hujabarikiwa na Mungu. Shetani amekuletea huyo mtu ambaye alikuwa ni bwanako ama alikuwa ni rafiki yako zamani, ili akufungie kumjua Mungu, na ndiye akufungie vizuri, akamlete kwa njia ya kukusapoti, ndiye akupoteze fahamu zako usije ukamjua Mungu. Nikamwambia huyo si Mungu, na ukitaka Mungu akubariki, enda ufunje huo uhusiano na uombewe maombi ya kutubu, uanzishe upya wokovu na umngojee Mungu atakubariki kwa njia zake za kipekee. Kwa hivyo hizo shuhuda unaona zinatolewa, sijui nilijenga nyumba, nilinunua gari, nilinunua shamba. Hizo shuhuda ni za kuchunguzwa, ni shuhuda za aina gani? Wasije watu wanafunja ndoa za watu kwa njia ya wakitumia jina la Yesu. Mtu anasema amebarikiwa, lakini ukifuatilia si Mungu amembariki. Mungu ako na njia zake takatifu. Mungu hawezi kusapoti umalaya. Mungu hawezi kusapoti wizi. Mungu hawezi kusapoti uovu. Atumie hiyo njia shetani anayoitumia ili abariki watu wake. Mungu hawezi kuuza dawa za kulevya ndio abariki mtu wake. Mungu hawezi kuuza bangi ndio abariki mtu wake. Mungu hawezi kufanya biashara haramu ndio abariki watu wake. Njia za Mungu ni takatifu. Mungu hawezi kusapoti uovu ndio watu wake hawalishi. Unaona mtu anatoa shuhuda na pasta hana wakati wa kumuuliza, hebu tuelezee Mungu alifanya nini, alitumia njia gani? Pasta hana hiyo, sababu yeye anataka watu wajae kanisani. Hataki kumuuliza, hebu tuambie ni njia gani imetumika. Mungu hawezi kusapoti umalaya uendelee. Wengine anasema nilishikana na mzungu. Mungu hawezi kusapoti hati mzungu ametoka Amerika, ameacha ndoa yake, amekuja kusambaza ukimwi huku, na watu wanakuja kanisani kutoa ushuhuda, nilipata mzungu nikabarikiwa. Naye mzungu ametoka kwao Amerika, amekuja kusambaza ukimwi hapa, alafu wanatoa shuhuda, na pasta badala amuulize hiyo shuhuda tuelezee, ehe, umekutana na mzungu? Hapana, huyo si Mungu amekubariki. Achana na mzungu. Mzungu amekuja kufanya umalaya huku, wachana naye.
Pastor anamwambia, "Mpigieni Yesu makofi, mpigieni Yesu makofi." Wakati mambo kama hayo yanaendelea, ni machukizo kwa Mungu. Mungu hawezi kutoa umalaya Amerika alete hapa Kenya, halafu twende kanisani tuseme tumebarikiwa. Ni vitu vinaendelea, watu wanatoa shuhuda, nimetoa sadaka. Mtu anasema ametoa sadaka, kazi yake ikainuka. Hey, pastor, nimetoa sadaka, kazi yangu imeinuka. Kazi gani? Hata hamuulizi kazi gani. Kumbe dada ni kahaba. Kumbe dada ni kahaba. Kazi yake ni kutegea. Alitoa sadaka, kazi ya kutegea ikaongeza wateja. Pastor anasema, "Tumpe Yesu makofi mazuri." Yesu gani huyo? Lazima tuongee haki, na tusipoongea, kusipoinuka watu wa kuongea ukweli, injili inaendelea na kuharibika. Lazima kuinuke watu wa kuongea ili injili hii ya kupoteza watu inyamazishwe, kwa sababu ni injili inaendelea na kupoteza watu. Watu wanaendelea na kupotea kwa wingi, na kusiposimama watu ambao ni wa kukomesha hii injili, bado watu wataendelea na kupotea. Lazima kuinuke watu wa kuongea. Lazima tupigane, tupiganie injili ya Bwana, na hatuwezi kusimama injili inapopotea.